Siku ya leo Harambee Stars Gabon, ni timu gani unaitakia ushindi?
Mi kama Mkenya ndugu yangu nakwambia, lazima hii msee, lazima hii, lazima tushinde.
Lakini unajua nyi wa Kenya huwa ni wakofani sana, kwa maana wakati fulani unaweza pata kama timu ya taifa inacheza hivi, alafu unasema hiyo ni serikali ya Kasongo, sasa siwezi shabikia timu ya taifa.
Hapana, kusema kweli, mpira na mambo ya kisiasa ni vitu mbili tofauti.
Naam.
Kusema kweli, mimi siwezi changanya mpira na mambo ya kisiasa.
Mambo ya Kasongo, yeah.
Ikifika ni maneno na mpira ndugu yangu, acha tuzungumzie mpira ndugu. Ni hiyo peke yake naweza kwambia tu.
E bana, kuna stories ambazo ziko mitandaoni kuhusiana na kikosi kazi cha Harambee Stars. Wanasema kuwa imesheheni tu watu kutoka magharibi mwa Kenya. Niseme kwa heshima zako, Wajaluo na Waluhya.
Okay, kitu cha kwanza, talanta iko kwa kila mtu. Kitu naweza kwambia ni hiyo, talanta iko kwa kila mtu.
Naam.
Unaweza pata kwa mfano unaweza pata watu wa acha tuache story ya Gor Mahia na sasa hapa hatuzungumzii Gor Mahia ama FC. Utapata pengine asilimia, tuseme kama 70% wachezaji wazuri wanatoka upande wa, umesema ni wapi?
Magharibi.
Upande wa magharibi.
Mwa Kenya, eh.
Kama unapata 70% pengine wanajua kucheza mpira na wanatoka upande wa magharibi, mbona usiwachukue? Hey, mimi sina tatizo na hilo. Bora wana represent Kenya na sisi kama Kenya tunapata matokeo mazuri, si hatuna tatizo. Ni hiyo peke yake ningependa kuambia.
Wengine pia wanadai ya kuwa Michael Olunga ambaye ni nahodha wa timu ya taifa amelegeza fuse, tuseme hivyo.
Hiyo ni kawaida katika mpira. Inaweza sema ni kawaida katika mpira. Si like, katika mpira si like kila mchezo, like kila mchezo unaenda kucheza utakuwa in good form. Unaweza pata pengine hii game umedidimia, game ifuatayo uko salama.
Naam.
Sasa kwa leo najua mambo yatakuwa mazuri. Leo actually leo anafunga mabao mawili. Harambee Stars 3, Gabon nil bro.
Kule Uarabuni wanasema sufur bin thalatha, 3-0.
Exactly bro.
Aha.
Ni hivyo eh.
Sasa nimeshukuru sana.
Nashukuru pia.
Unaitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Fidel Ochieng.
Fidel Ochieng bana, bingwa wa michezo sio kuwa na mashabiki. Umefika sehemu hizi, unashabikia timu gani?
Sasa hii tunashabikia Kenya, lakini huko Uingereza Manchester damu iko hadi kwa mwili yangu. Unaweza toa hii uone Manchester iko ndani.
I see.
Lakini kwa leo tuko hapa Nyayo.
Naam.
Tuna support Kenya.
Aha.
Yeah.
Mtazamo wako kuhusu ishu ya Michael Olunga?
Michael Olunga, acha niseme game inakuanga tu hivyo. Unaweza ng'ara msimu huu, hii ingine nakataa.
Naam.
But ata improve tu. Sina mengi kusema kuhusu Olunga, lakini kila laheri kwa wenye wamechaguliwa leo wa represent Kenya, wapige shughuli safi.
Aha. Naam. Aha.
Yeah.
Kuna wale ambao wanadai ya kuwa timu ya Harambee Stars kikosi kizima kimesheheni wachezaji kutoka tu magharibi mwa Kenya.
Yeah, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, lakini uzuri wanajua kucheza ball, hata kama wanatoka Ujaluoni wote ama tuseme watu wa Ingoo, bora wamrepresent Kenya, sisi hatuna shida. Acha wa represent Kenya, tucheze kandanda, tuache siasa.
Kwa hiyo wewe unaangalia merit badala ya regional balance.
Ya mimi naangalia merit, hata kama ni Wajaluo wote kama sisi, tuweke bwana, tucheze kandanda.
Aha.
Da!
Aise, asante.
Karibu, karibu.
Shehe, vipi?
Poa sana.
Leo naona kama umetisha zaidi ya njaa ya masika. Harambee Stars dhidi ya Gabon. Timu gani unadhani ya kuwa itapata ushindi siku ya leo?
Kwa kweli siku ya leo Harambee Stars inaenda kushinda 3-1.
3-1.
Yeah.
Wanasema thalatha bin wahid kule Uarabuni 3-1.
Kweli.
Ah.
Yeah.
Na issue ya Michael Olunga unaichukuliaje?
Kwa kweli hiyo ni hali ya game. Kwa kweli huwezi kuwa 100% kila wakati, lazima itafika wakati utadidimia kidogo, hiyo wakati mwingine utakuwa sawa, lakini natumaini leo atatuwakilisha vyema.
Naam. Naam. Ah. Na wale ambao wanadai ya kuwa kikosi kizima cha Harambee Stars kimesheheni tu wachezaji kutoka magharibi mwa Kenya.
Kwa hiyo wakati huu hatuangalii mambo ya ukabila ama nini. Wakati huu tunakuja kama Wakenya, tuungana pamoja, tunaform, tunakuwa pamoja. Hata kama ni walichukua hiyo upande wa magharibi, kwa kweli labda aliangalia talanta na jinsi mchezaji anajituma pia.
Ah.
Kama anatuwakilisha Kenya vyema, hiyo tuko sawa.
Naam.
Basi sisi tunataka ushindi.
Muhimu sana, nimeshukuru sana bana.
Asante.
Unaitwa nani shehe?
Paulo Dybala.
Paulo Dybala. Jina babu kubwa mzee.
Asante.
Harambee Stars dhidi ya Gabon, unaishabikia timu gani?
Harambee Stars mbele siku zote.
Aha.
Yeah.
Kwa mtazamo wako unaona Harambee Stars watapata ushindi ama watabaki kuwa uwigo?
Kwa leo tunatarajia ushindi, ndio tutoke pale namba 5 tupande juu, lazima tu ikue ushindi. Naona leo tumepata kocha mpya kutoka huko Uingereza, amekuwa na ako na my ideas, ako na hiyo kazi iko kwa mkono yake.
Benni McCarthy kutoka Afrika Kusini, sio?
Exactly, yeah. So tunatarajia mambo ikue shwari kabisa.
Ah. Mabao mangapi hivi?
Ha? Moja tu, moja tu, moja tu, moja nunge, 1-0 hivyo.
Wahid. Eh. I say. Safi. Na issue Olunga unaichukuliaje hiyo?
Yusho Olunga tukiangalia last game alikuwa chini, hiyo game ya Gambia hatuwezi kataa alikuwa chini, but tunatarajia pia amepitia mtandao, ameona vile watu wameongea, so leo tunatarajia atakuwa na hiyo improvement ya.
Na?
Ameona ni mtu anaona, so ameona hizo vitu watu vile watu wamesema sema, so tunatarajia atakuwa na improvement tu.
Ah. Naam. Kuna wale ambao wanapiga sele kule mitandaoni, wanapiga misele, wanasema kuwa e bana, hii timu yenu bana, sababu ambazo zinawapelekea kusuasua ni sababu ambazo zipo miongoni mwetu, kwa maana wanasema kuwa timu ya Harambee Stars imesheheni tu wachezaji kutoka magharibi mwa Kenya.
Unajua mtu kama ni mzuri ni mzuri.
Naam.
Ukiangalia Kipchoge pale si anakimbia.
Naam.
Ha, nani atampinga? Sasa huku pia ni history tu, eh?
Ah.
Boli iko huko Ujaluoni na huko kwa makuku tu. Hapo ndio kuna boli.
Ah.
Ha? Wengine tuachie mbio. Hii kitu tuachieni.
Kwa makuku unamaanisha ingo?
Waingo.
Eh.
Boli iko Wajaluo na Waingo. Hii nyi mchukue mbio, mchukue tu hizo zingine.
Ah. Aha.
Hapo hakuna siri.
Ah, okay.
Iko kwa mguu wetu. Hadi mimi hucheza ball.
Ah, huu ucheza ball?
Mimi hucheza ball. But 3 full back 3, beki wa kupanda kushuka.
Ah, which position? Position 3. Full back 3. Ah, safi.
Yeah.
Mimi nimeshukuru sana. Safi.
Shukran pia.
Ni mzee Managalis, eh?
Naitwa Managalis.
Kutoka kule Jamaica ama sehemu gani?
Wapi? Natoka tu Chocolate City, coach.
Chocolate City.
Eh.
Mzee umetisha bwana. Siku ya leo unaonaje gemu ya Gabon na Harambee Stars?
Siku zombo Kenya, siku zombo tote. Lazima tuchukue 5-0.
Siku zombo tote hiyo.
Lazima na tuwazindikisha juu wenyewe ni maeria tuko home.
Aha. Eh.
Na hizi tupige tukiwa home.
Ah.
Lazima tuwakilishe Kenya yetu ambayo tuko.
Aha.
Na tumejiandaa ile vilivyo.
Safi safi, ningependa kujua mtazamo wako. Kuna wale ambao wanasema kuwa striker ama mshambuliaji wa timu ya taifa Harambee Stars Michael Olunga inafaa aache kuwajibikia timu ya taifa kwa maana ana makali ama amepoteza kile ambacho tunachokiita ukakamavu. Unajisije?
Mimi naona tuka Olunga.
Eh.
Bora tumbale tu pesa yake, na tuna pesa yake, bora tusimjaji.
Tusimjaji.
Tusimjaji. Ajiza tukie, lakini unajua kaa leo.
Aha. Aha.
Unajua kaa leo hawezi tuangusha chini kaa mtu wa Kenya, kaa John area yake.
Ah. Maneno mazito hayo.
Unajua tusimjaji.
Umesema tusimjaji, tusimhukumu, eh?
Yeye mwenyewe kwa roho yake anajua vile atache.
Atacheza.
Hata kama mpira udunda, lakini leo tunajuaje?
Ehe. Aha.
Nayo ndani ndani.
Alafu kuna stories ambazo ziko mtandaoni ya kuwa timu ya Harambee Stars imesheheni watu kutoka sehemu moja, Walunje na Wajaka.
Ana mabuda, ana toka na nguvu. Sasa tukisema tunakatwa getheri watu wa mchele. Kama watu oria, teka oria mbele ya mtu wa mchele. Akipigwa push.
Lakini Oria na unasema Bajaber anawajibika pale Mohamed.
Haina shida, huyo wako best.
Eh.
Lakini unaona sasa kama mabuda Lunje, Jaka, wanatoa hivyo.
Aha. Stamina.
Mtu anapiga kifua anaanguka huko.
Eh.
Ugali ya kusiaga, unalingishana na mchele kweli?
Ah.
Hawezi, si ndio?
Sasa nimeshukuru sana bana.
Siku zombo.
Umesema 5-0.
Hayo ni tano hivyo.
Safi. Unaitwa nani mzee?
Hapa ni Deno mwenyewe, nimeshafika uwanjani.
Ehe. Ehe.
Harambee Stars to the end, tunaenda na nimesikia ukisema hiyo story ya Wajaka na Waluya.
Tumeenda. Aha. Aha.
Umejua nini? Kwa mbio tuko na Wakale.
Naam.
Mbona msiseme ati Wakale wanakimbia kimbia sijui nini, tuite kabila ingine?
Naam.
So nikisema ball, hata ukiangalia kwa KPL na wenye wameenda international hapa wa Kenya ni Wajaka na Waluya.
Aha.
So talent imemeja tu kwa Wajaka na Waluya.
Aha. Aha.
So hao makabila zingine zenye zinadai ati oh nini nini, wanaweza tengeneza timu yao ingine deadly. Wakiwa wa deadly, wakiwa wa deadly ndio tutawaita.
We mzee, we mzee. Eh. Aha.
For now wanaweza tengeneza tu hizo kabila zingine zenye zinateta nini nini, watengeneze timu yao moja deadly.
Eh. Aha. Na
Hakuna mtu anakataa kuwaita, bora ukuwe mdeadly uperform.
aha.
Tumeona Bajaber for the last games ameperform, aliitwa na akatusaidia, alipiga bao, si ni ukweli?
Naam. Naam. Ishi Olunga unaichukuliaje mzee? Kwa maana kuna wale ambao wanadai ya kuwa bana amepoteza kile ambacho tunachokiita ukakamavu uwanjani.
Hapo kwa hiyo issue ya Olunga,
Eh.
Olunga nikaa do imemharibu huko ughaibuni. Juu akiwa huko Qatar, Olunga anafunga bao. Olunga ni top scorer huko Qatar, anashinda akifunga bao. But akikuja huko Harambee, sijui shida yake ni nini. But Olunga amekuwa akituinua, so tusimkashifu kwa hii game moja yenye aliteleza. Olunga bado ni player, tunamwaminia, tunajua ataanza, tunajua atapiga bao. Na hii game tuna win, Olunga atapiga bao, atakonfirmia wasee bado anahitajika kwa hiyo kikosi na bado ni mdeadly.
Umetabiri mabao mangapi mzee?
Hapa nikiona hapa ni 3 3 tu hivi tu. Hatutaki kuwapea mingi, hatutaki nini, tunataka tujibambe tu. Tikitaka tikitaka na mabao tujibambe tu.
3-0.
3-0 3-0 clean sheet manze, 3
3-0.
bin sufuri manze.
Aha.
Bin sufuri.
Safi.
Safi.
Nimeshukuru sana bana.
Ah, thanks sana.
Na game ya leo Kenya Harambee Stars ikishika ushindi tutaona vizuri sana. Kwa sababu hii timu yetu imeachwa nyuma sana.
Naam.
Hata wakikamua leo kwa kwanza tutaona vizuri sana.
Aha.
Hata angalau watuweke mbele ndio tuonekane tuko Kenya iko vizuri.
Naam. Bwana Chacha, nimevuka boda nikaingia nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mabinamu wako kule.
Wako
Kuna wale ambao pia wanaitwa Chacha kule eh?
Wako huko da. Kama Mwanza hiyo Tarime huko ni watu huko huko. Mimi ni Mkuria. Sasa hii kabila yetu na Wakuria si mtu wake nao mbele waonekane. Sasa sisi tuko nyuma, tumeacha wapi na sisi?
Na unaitwa nani?
Naitwa Shadrack.
Bana, siku ya leo Harambee Stars na Kabarako na timu ya Gabon kutoka magharibi mwa Afrika. Unajihisije siku ya leo mzee?
Nasikia niko fiti vibaya sana. Leo lazima tupige shughuli yenyewe Kenya. Siku zote, siku zote Kenya.
Aha.
Tufuate wanangu.
Sasa ningependa kujua kwa mtazamo wako unabashiri kama magoli mangapi hivi? Harambee Stars dhidi ya Gabon ama Gabon dhidi ya Harambee Stars?
Harambee Stars dhidi ya Gabon.
Aha.
Mabao matatu nunge mwanangu. Mabao matatu.
Wanasema 3-0 wale Waarabu kule, sio?
Thalatha bin sufuri hao.
Aha. Sasa nimeshukuru sana.
Sawa asante.
Nikumbushe jina lako tena mzee.
Shadrack, siku zote. Siku zote.
Unaitwa nani?
Naitwa Lamek.
Angalia kamera kule, Lamek.
Ah, vipi? Yes.
Unashabikia timu gani mzee?
Kenya kama kawaida, Kenya kama kawaida.
Kama kawa.
Najua imekuwa miaka kama 2 hatujacheza nyumbani, so leo ni furaha kwa kwetu sisi mashabiki wa mpira. Tunashabikia timu yetu nyumbani kwa uwanja wetu.
Aha. Aha.
Kwa hivyo tuna furaha.
Kuna wengine ambao wanajidai ya kuwa ama wanadai kule mitandaoni ya kuwa Michael Olunga amelegeza fuse. Sasa inafaa awache kuwajibikia timu ya taifa.
Ni maamuzi ya kocha na huwezi question maamuzi yake. Akiamua aanze atakuwa ameona kitu gani ameona kwake. Kwa hivyo sisi ni kumshabikia, hatuwezi sema ndiye auze tumblame.
Naam.
Sisi tunamwambia mema afunge tufurahie, na kocha kama ataona labda hafai kuanza, hiyo ni maoni yake.
Aha. Aha.
Na kama ataanza alafu amtoe pia ni maoni yake. Kwa hivyo si kumshabikia tu, kumwambia mema na kocha waweze kushinda.
Naam. Kuna wengine ambao wanadai ya kuwa timu ya Harambee Stars imesheheni watu kutoka sehemu moja magharibi mwa Kenya. Sasa wewe unajihisije? Tuangalie merit ama tuangalie regional balance?
Najua wanasemanga wenye wako na maoni wengi ni wana makocha wazuri. Huko mtandaoni kila mtu ako na maoni yake.
Naam.
Lakini kuna kocha, kuna kikosi chake cha kiufundi, tuwapatie nafasi.
Aha.
Kama coach huyu amekuja ni mgeni, kwa hivyo ataona wale ambao watafaa awaite kwenye kikosi, tumpatie muda.
Naam. Tumpatie.
Kama ataona kila kuna wachezaji wengine pale Turkana awaende, kama wengine pale Coast awaende.
Naam.
Kwa hivyo tusije tukalaumu sana eti huyu anatoka wapi, yule anatoka wapi. Si wote ni wa Kenya. Atoke Luanda, atoke pale Mombasa, tusiingize ukabila kwenye mpira.
Naam. Tukimaliza maliza unabashiri magoli mangapi?
Mimi kwa maoni yangu ningependa tushinde mabao 3-1, lakini acha mpira udunde.
3-1.
3-1.
I say.
Naam.
Wewe bingwa unaitwaje?
Naitwa Priva.
Viva.
Yeah.
Game ya leo unaichukuliaje? Kuna ushindi tutaupata?
Of course tumekawia before tucheze home na tuko na hopes kwamba leo at least after a long time tunaweza shinda game at least home. Yeah. Naomba timu iweze kujituma leo, hata ushindi, hata 1-0 bado ni ushindi, 2-0 bado ni ushindi, but ushindi wote ule mimi nashukuru.
Bana, tunashabikia timu ya taifa, lakini wewe nayo naona kama umetinga jazi ya Manchester United.
Sasa kuna wale sellers wanauza our merchandise kwa grao. I'm hoping to buy one.
Kwa hiyo unaenda kununua.
Of course lazima. Team ni yetu, team ni yetu, team ni yetu.
Shabikie timu. Aha. Hii issue ya Olunga ichukuliaje mzee?
Okay, at some point Olunga amekuwa productive kwetu. Though kuna time as a striker Kuna time mtu anakuanga na off season, kuna time mtu anakuwa na on season. Labda sasa ni wakati mbaya kwake, but tuna hope kwamba time yake mzuri ni leo. Hata tu bao moja mi hata sina shida. Mi nataka tu kupiga kelele huko ndani.
Unajua Olunga, wanasema kuwa wataalamu wanasema kuwa umuhimu wake kwenye timu ya taifa ya Harambee Stars inaonekana kwamba na anawapa wachezaji motisha na vile vile kuwapa ule moyo wa kusonga mbele.
Ndio maana tunasema ni decision ya coach. Ni coach anajua kwa nini anamtaka Olunga, labda ni for the leadership, labda ni kumotivate wale wachezaji ambao wanakuja wageni, lakini tunaomba kwamba leo ikuwe siku mzuri kwake.
Tukimalizia malizia, kuna wale ambao wanadai ya kuwa timu ya Harambee Stars imesheheni watu kutoka sehemu moja magharibi mwa Kenya, Waluhya na Wajaluo.
Kweli. Sasa all I say ni football ni merit. Unaona? Football ni talent. Kama una talent hakuna football. So mbona hii issue inakujanga wakati tuna lose peke yake? Wakati tunashinda hakuna mtu anajuanga timu ni Wajaluo ama Waluhya. Wakati tunashinda timu ni Wakenya. Si ukweli? Si ukweli? Wakati tunashinda timu ni Wakenya. Lakini wakati tuna lose timu ni Wajaluo na Waluhya. Mbona nikuulize aje? Mbona nikuulize kwa rugby hatusemangi timu ni Wajaluo? Mbona ikifika kwa mbio hatusemangi timu ni Wakalenjin?
Nakusoma mzee.
It's all in the mental. Unasikia? Si ati kuna eneo ambalo lina wachezaji wengi kuliko wengine. It's all about merit. Nikuulize aje, timu ambazo zipo katika KPL, una feel ni wachezaji wangapi wa Central wako kuliko wa Nyanza? Bado utapata Nyanza na Western iko na a higher margin than the rest of the nini. Unaona? Si ati kuna wakati anyway, kocha ni mgeni, wacha tuone ambavyo kama atasema anze. Uliona juzi kulikuwa na Masai ametufungia bao mzuri sana.
Bwana William.
Bwana William Gompae. Na ni mchezaji mzuri sana. Na wacha tuone ambapo kocha atachagua timu venye inatoshana aje.
Nimeshukuru sana. Unatabiri mangapi hivi?
2-0.
2-0.
2-0.
I see.
2-0.
Sawa sawa, wacha tusubiri tuone.
Shukran.
Na uhakikisha kuwa umenunua jazi bwana.
Asante.
Ushabikie timu bwana.
Leo.
Safi.